Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni mtanange ambao umekutanisha klabu ya soka ya Azam Football Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, mchezo ambao umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0, ambapo mabao haya yalikuwa ni muhimu sana kwa mnyama Simba ili kuweza kujitafutia ile nafasi ya pili katika ligi kuu ya NBC ili kuweza kushiriki michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Fahamu katika mchezo huu tunaona kipindi cha kwanza kiliweza kumalizika kwa sare ya 0-0, lakini katika kipindi cha pili tunashuhudia kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba ndio waliokuwa kwanza kujipatia bao katika dakika ya 63, ambapo bao la Simba liliweza kufungwa na Sadio Kanouté kutokana na mpira ambao uliweza kuokolewa na beki wa klabu ya soka ya Azam Fountains, kisha ukatua katika miguu ya Kanuti na Kanuti akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kuongoza. Lakini tunashuhudia kwa upande mwingine katika dakika ya 76 kupitia kwa Fabrice Luamba Ngoma MT midfield teacher akipokea cross safi iliyopigwa na Mohamed Hussein akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili, na kabla mpira kumalizika dakika 88 kupitia kwa David Kameta Duchu akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la tatu, na mpaka mwamuzi wa kati Ahmed Arajiga anapuliza kipenga chake, basi klabu ya soka ya Simba wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club, ukiwa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC. Fahamu, mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa sasa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ndiyo vinara wakiwa wamecheza michezo 26 wakiwa na alama 68. Katika nafasi ya pili yuko Azam Football Club ambaye amecheza michezo 26 akiwa na alama 57. Katika nafasi ya tatu yuko Simba ambaye amecheza michezo 25 akiwa na alama 56. Ili Yanga aweze kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC anahitaji kushinda michezo yake miwili kati ya minne ambayo imesalia, huku mnyama Simba yeye akitaka kushinda mechi zake zote zilizosalia ili kuweza kujihakikishia katika nafasi ya pili katika ile orodha ya vilabu viwili ambavyo vitakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu mpya, basi Simba atakuwepo kama akishinda mechi zake ambazo zimeweza kusalia. Sasa kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba umeweza kufurahishwa na ushindi ambao Simba wameweza kuupata dhidi ya Azam Football Club, like video yetu, alafu twende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe ni mchezaji gani ambaye ameweza kukuvutia katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club. Sasa mara baada ya mchezo wa Simba na Azam kumalizika, kupitia mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Real Clatous Chama ameweza kutoa neno kwa ushindi ambao Simba wameweza kuupata. Cha kwanza ameweza kuwaposti wachezaji wa Simba kisha akaandika hivi: kelele tatu kwa Simba yake, akaweka vimoji vya kucheka. Huyu ni Chama akijaribu kuwasifia wachezaji wa Simba ambao wameweza kupambana na kuifanya klabu ya soka ya Simba kuweza kupata ushindi. Lakini kupitia Ali Kamwe kwa upande mwingine ameweza kujiposti mwenyewe akiwa amevaa jezi ya ubingwa kisha akaandika hivi: mai wetu kagoma kabisa, wananchi tusishare na mwenzetu wa mjini. Hapa kwa upande mwingine huu ni ujumbe mzito akimaanisha kwamba kutokana na vile ambavyo Simba wameweza kushinda, basi kwa upande mwingine mbio za ubingwa zimekuwa ni nyepesi zaidi kwa Yanga Sports Club. Lakini kupitia kwa Ahmed Ali, meneja habari wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, mara baada ya mechi kumalizika, yeye ameweza kumposti David Kameta Duchu, kisha Ahmed Ali akaandika hivi: hii timu imekuwa tishio sana Afrika. Huu ni Ahmed Ali akimaanisha kwamba kwa sasa Simba ya Mgunda imekuwa ni timu tishio sana barani Afrika. Mara baada ya Ahmed Ali kuandika hivyo, Motown Sanya akaweza kukomenti umeshaanza bro, akimaanisha kwamba iki Manara Ahmed anachokisema basi ameanza tambo mapema. Lakini kupitia Haji Sunday Manara kwa upande wake ameweza kuposti msimamo wa ligi kuu ya NBC, msimamo uliotolewa tarehe 8 ya mwezi wa 10 2023, ambapo msimamo huu zilikuwa zimechezwa mechi za mizunguko mitano.
ambapo Simba ndiye alikuwa kinara. Mara baada ya kuposti msimamo huu akaandika hivi: niliwaasa makolo, hifadhini msimamo uje kuwafaa katika kumbukumbu zenu siku moja, kwa ubishi wenu hamkusikia. Ona sasa hamna la kujivunia msimu huu, na goli 7 mmekandwa, na mkizubaa hata nafasi ya Mwajuma, nafasi ya pili hampati. Huyu ni Haji Sunday Manara akituma kijembe kizito kwa wekundu wa Msimbazi, licha ya kupata ushindi lakini bado hawajaweza kukaa katika nafasi ya pili. Tuambie katika comment section kwa hivi ambavyo vimeweza kuongelewa na Manara, Ahmed Ally, Ali Kamwe na Chama. Nini maoni, ni mtazamo? Kwa comment hapo na sitakuja kuyasoma maoni yako.